41 kwa hakika imekuwa ni miaka ambayo ina utimilifu wa ndoto nyingi za Watanzania. Na miaka 41 Chama cha Mapinduzi chenyewe kimejifanyia mageuzi makubwa kabisa yanayohakikisha ya kwamba CCM madhubuti inaishi katika misingi ya maadili. Maadili ndio kila kitu: uaminifu, uadilifu, uchapakazi, vita dhidi ya rushwa, vita dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, unyenyekevu, upole, ukali kwa mambo ya hovyo, misingi ya maadili, nidhamu ya chama. Naposema nidhamu ya chama, chama hiki kina utaratibu, kinayo katiba, ipo kanuni, huwezi kuwa tu unakurupuka unafanya mambo ndivyo sivyo. Kwa hiyo katika nidhamu ya chama tunataka kuona wanachama wanawajibika kwa chama. Katika nidhamu ya chama tunataka kuona chama kimeshika hatamu ya uongozi wa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na ninaposema nidhamu ya chama namaanisha serikali kwa ujumla wake collectively lazima iwajibike kwa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimepewa dhamana ya kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimesema nidhamu ya chama, lakini muhimu kuliko yote uongozi wa kiutumishi. Wanasema servant leadership, kwamba sisi wote tumepewa dhamana na wana CCM na umma wa Tanzania. Tuna kila sababu ya msingi ya kuhakikisha ya kwamba tunawatumikia, tunawaheshimu, tunawasikiliza, tunaheshimu maoni yao, na wakati wote sisi tunakuwa tupo katika utumishi wa kuwahudumia watu wetu wa Tanzania. Chama hiki pia kupitia vikao vyake kimekuwa kipya kabisa. Kipya kwa maana ya uharaka wa kushughulika na shida za watu, kipya katika namna ya kuiishi misingi ambayo kwayo chama hiki kilianzishwa, kipya kwa maana ya kuisimamia serikali, kipya kwa maana ya kuishi yote wayasemayo wananchi na yenye dhamira njema na taifa letu la Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimefanya mageuzi makubwa. Tumebariki mageuzi haya katika vikao vya chama, tumeweka uhalali wa mageuzi haya kikatiba, na sasa tuko katika mbio kubwa ya kuhakikisha ya kwamba mageuzi haya yanakuwa uhalisia na tunatoa chachu kubwa kwa serikali na kwa umma wa Watanzania.